ونؤمن به ونتوكل عليه ونثنى عليه الخير كله. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده وصفيه وخليله ومصطفاه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa hapana budi kumshukuru Allah tabarak wa taala kwa fadhila yake kubwa na ihsani yake kubwa iliyoko juu yetu, sambamba na kuziomba sala na salamu za Allah zimfikie kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake kiram na umma wote kwa ujumla, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, wanaojitahidi kuyaenzi yale maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hiyo ndio dira yao ya maisha kila siku, wakaonekana wakasimama katika mstari huo siku na mchana mpaka mwisho wa maisha yao. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kwa ihsani yake na fadhila yake atujumuishe katika kundi hilo, Allahumma amin. Jambo la pili tausiana nalo si jingine katika imani hii, bali ni la umuhimu wa kipekee, nalo si jingine ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefanikiwa hapa duniani, akhera, kwa maana mpaka siku ya mwisho kutana na Mola wao, wale watakaojitahidi kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili hiyo hapana budi kila Muislamu mwenye akili iliyo salama na fahamu iliyo sahihi kulitambua jambo hili na kupa nafasi yake, kwa maana ya kipaumbele, kwani ulimwengu tulionao sasa ni ulimwengu ambao unanyang'anya fursa hii, unaharibu lengo hili, umelifanya si lengo kusudiwa, si kipaumbele cha Waislamu, bali vipo vipaumbele vingine, na hili ni khiari, ukitaka sawa, usipotaka sawa. Kutokana na hilo, ndio Waislamu, maafa makubwa yanajitokeza katika jamii yetu na mabadiliko na ihafati nzito tunaziona katika jamii, watu kupoteza dira, kupoteza maadili, kupoteza ustaarabu, kupoteza utu, kupoteza ungwana, kutoheshimiana, kutothaminiana, kwa sababu wamepoteza lengo na kusudiwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maudhui ya leo itaturudisha alhadafu sami wal hayatu saida. Hapa ndipo tutakapojiri katika maisha yetu ya leo, kwa katika Ijumaa yetu leo. Lazima Waislamu tujikumbushe kila mara kwa mara, kwa nini tuko leo katika ulimwengu huu? Kwa nini tumekuwa Waislamu? Kwa nini vimeletwa vitabu? Kwa nini wamekuja manabii wakabakishwa walimu baadhi ya manabii kusimamia jukumu hili, ili watu wafahamu lengo leo? Lakini kwa sababu mwanadamu siku zote anahitaji maisha ya saada, maisha yenye thamani, maisha yenye utu, maisha yenye heshima, maisha ambayo kipaumbele chake ni maisha ya mwanadamu kuboreka, shakhsiyatun insaniyatun, ule utu kuwa na thamani badala ya vitu kuwa na thamani. Leo hali ilivyobadilika, vitu vina thamani kuliko mtu. Aweza kuharibiwa mtu maisha yake kwa sababu ya vitu. Vitu vinaweza vikapewa thamani kubwa kuliko mtu, pamoja na kuwa vitu vimetengenezwa na mtu au Mwenyezi Mungu ameviweka kwa ajili ya kumtumikia mtu. Ikawa leo vitu vina thamani kuliko mtu. Haya ndio maisha tunaoishi nayo leo, na watu wamesahau lengo. Inna al-hadafu sami alladhi wajjaha Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi almu'minin. Hakika ndugu zangu Waislamu, lengo la Allah tabarak wa taala Alilowaambia watu na kuwaleta katika ulimwengu huu na kuleta mitume na kuleta vitabu si jingine bali ni lile ambalo Allah tabarak wa taala amelielekeza kwamba laisa hadhihi alhayatu dunya alfania, si hii dunia yenye kwisha, lakini si yeye tu, walmughriyatu alfania, na hivi vidude tunavyoviona katika maisha yetu ambavyo leo vinatuvuruga, leo vinatudanganya, leo vimetugawanya, leo vimetufanya tumepoteza thamani yetu, ambavyo watu wengi na akili zao unaofahamu ni wajuzi, wasiokuwa wajuzi, wote wameelekeza akili zao huku. Allah tabaraka wa taala anatuzudisha kwamba jamani, sio kwa ajili ya hilo, mimi sikukuumbeni kwa ajili ya hayo mnayoshughulikia kwa kiwango kikubwa. Innama hiya al-istidadu al-mustaqbal al-haqiqi al-khalid, bali Allah tabaraka wa taala ametuleta katika ulimwengu huu kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mustakbali tulionao unaotukabili, ambao ni wa kudumu na wa uhakika. La muhala, kuwa utakavyokuwa, fanya utakavyofanya, fikiria utakavyofikiria, lakini la muhala, hauwezi kuikwepa njia hii, huwezi kukwepa maelekeo haya, huna dhamana yoyote ya kuweza kukinga au kuepuka hilo. Falmuslimu safih alaqli, Islam mwenye akili iliyokuwa salama, iliyokuwa nzuri, asadiqun, mwenye ukweli na nafsi yake na nia yake na Mola wake, siku zote yaamal, atafanya maisha yake kila siku kwa kuzingatia kwamba hapa duniani sio malengo na hivi vitu vya kidunia sio malengo, bali hiya wasilatun, bali hizi ni nyenzo, ni visaidizi vinavyoweza kumfikisha katika lengo. Laisa ghayatun binafsiha, vyenyewe sio lengo kusudiwa, bali hizi ni nyenzo za kukusaidia kukufikisha salama, kukufikisha kwa njia iliyokuwa nzuri, iliyokuwa sahihi katika lile lengo kusudiwa ambalo Allah tabaraka wa taala ametueleza. Allah akaeleza katika Dhariyati kule, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwanadamu, kama katika ulimwengu huu, basi tambua Allah anakueleza sikumuumba mwanadamu huyu kiumbe na jini, hao viumbe wawili wakorofi wafanye fujo katika dunia kwa ajili ya lengo la vurugu za dunia, bali ni kwa ajili liyabuduni, liwahiduni, waniabudu mimi Mola wao, wanitumikie mimi Mola wao, wanipwekeshe mimi Mola wao. Hili ndio jukumu, hii ndio kazi. Kama mwanadamu katika ulimwengu hakujaza fomu yoyote, basi lengo kusudiwa ni Allah kamleta katika ulimwengu kuja kumtumikia yeye Allah tabaraka wa taala, si kuja kutumikia vitu na kuitumikia dunia. Amesahau lengo lake na kusudio yake. Na Allah tabaraka wa taala akatukumbusha, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha walitanzuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Enyi mliokubali dini hii, mkamkubali Mola wenu, mkakubali kitabu chenu, mkakubali mtume wenu, Allah anakukumbusheni ittaqullah, muogopeni sana Mwenyezi Mungu, kumbukeni lengo. Walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad, na nafsi siku zote jukumu kubwa ni kujikagua, imefanya nini, ina maandalizi gani kwa ajili ya kesho hii ambayo utakwenda kukutana na Mola wako. Wattaqullah, narudia tena Mwenyezi Mungu, jamani, chukueni tahadhari, wekeni kinga kati ya nyinyi na Mola wenu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anayajua vyema yale yote muyatendayo, yale yote muyafanyayo, yale yote mnayoyadhamiria, yale yote mnayoyakimbilia, yale yote mnayoyakusudia, yaliyo kivifuani na yaliyoko dhahiri. Mwenyezi Mungu asiru indahu kalalania, siri kwake ni kama dhahiri. Kwa hakuna kinachomfichikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatambua kila dhamira yule aliyedhamiria, anatambua kila lengo la kila aliyefanya, anatambua kila kitu. Akaweka angalizo, wala takunu kalladhina nasullah, wala nyinyi Waislamu msiwe kama wale waliomsahau Allah, hawamtambui Mola wao, wakajifanya hawana Mungu wao, ni dunia ndio Mungu wao. Faansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu baada ya hilo na yeye akawasaulisha nafsi zao na akawataja ulaika humul fasiqun, hawa ndio waliopata hasara wa mafasiki wakubwa. Ndugu zangu Waislamu, kwa Muislamu asisahau lengo akajifananisha na fasik kwamba hamtambui Mola wake, hatambui maelekezo ya Mola wake, hatambui maamrisho ya Mola wake, hatambui makatazo ya Mola wake. Kullu ma haba wa daba, kila linalopita linalovuma yeye yumo. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuna mipaka, sisi tuna mwisho, tuna maelekezo, tuna mafundisho. Lazima tuishi mle ambapo mafundisho yametuelekeza tuishi. Kifu haithu waqafa an-nas, ishia pale walipoishia watu waliotangulia wema, yasimamia yale waliosimamia wema wakafanikiwa, yakwepe yale waliokwepa wema wakapona. Kwa nini wewe unajitosa katika yale ambayo wema waliyakwepa wakafanya? Kwamba una akili sana, una busara sana, mjanja sana. Kam khuluduka fi dunia, masiku mangapi utaishi katika dunia wewe? Ni lini wewe mwisho wako wa dunia hii? Ni leo na kesho tu, na kesho kutwa haupo. Wameshaishi wengi wajanja, mafundi wengi wameshajanja, walijiona bora, wenye busara, waliojipa matumaini, walijiona, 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 lakini ainahum alana, wako wapi leo? Ni simulizi tu, ni habari za alinacha. Mimi nilikuwa mfalme fulani, alikuwa kadha, habari zake hazipo. Fulani alitamba, fulani alikuwa kadha. Ni historia tu ndugu zangu Waislamu, na habari hazipo tena. Lakini katika historia yako mkumbuke Nabii Allah Ibrahim aliposema waj'alni lisana sidqin fil akharin, Mwenyezi Mungu, naomba uniache ukumbushio wema, utajo mwema, kukumbuka kwa vizuri kwa watakaokuja nyuma yangu. Na leo akawa Nabii Allah Ibrahim ni desturi, ni sehemu ya kujifundia maisha. Kila akiambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa fattabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana mushrikan. Fuata desturi ya mila Nabii Allah Ibrahim ambaye alikuwa ni hanifan, nyenyekevu, mtakasifu, mtu aliyesimama sawasawa katika kumtumikia Mola wake hata kwenye mazingira magumu, mfano wa yule kumuua mwanaye. Ni jambo gumu sana kwa baba kuua mtoto, lakini Nabii Allah Ibrahim hakutaraddad, hakusitasita, aliamini haya ni maelekezo ya Allah na akatekeleza. Ndugu zangu Waislamu, kwa lazima Muislamu ajikague kila mara kwa mara, niko wapi lengo lake, aina hayatu saida, yako wapi maisha mazuri yenye mafanikio. Faminhum man yadhunnu, wapo wanaodhani labda ukimiliki mali nyingi ukakusanya mambo mengi katika dunia utaishi hayatun saida, maisha mema, maisha mazuri. Lakini kile wasome waliojaribu kuishi maisha hayo, bali kila maisha yanapoongezeka thamani yake, na ndivyo taabu na matatizo yanavyoongezeka. Kila wapo waliamini kwamba labda nikiwa na mamlaka kadhaa, nikifikia cheo fulani, hapa ndipo nitapoheshimiwa. Lakini iangalie dunia ya leo, kila unapochukua mamlaka makubwa zaidi ndio unakuwa adui zaidi ya watu, wanakuchukia zaidi, wanakutukana zaidi, wanakuchafua zaidi. Yani yale uliyotarajia yamekuwa ni kinyume cha fankarhan farhan tarhan, ile furaha uliokuwa ukitarajia ikageuka kuwa ni machungu leo. Yale matumaini yote uliokuwa umeyapanga leo yamegeuka kuwa ni kinyume chake leo. Kwa ndugu zangu Waislamu, huko tunakotafuta hayatun saida siko kule tunakotafuta maisha bora, maisha mazuri, maisha ya heshima, maisha ya utu, siko. Allah tabaraka wa taala anaturudisha kwenye hayatun saida, kwenye maisha bora na maisha mazuri, ni kule kwenye yale malengo ambayo Allah tabaraka wa taala alikokuelekeza. Kwa jitahidi ndugu yangu Muislamu kujikagua, kujipima na kujiweka tayari kuyatafuta maisha yaliyokuwa yenye saada ndani yake. Saada si kumiliki mali nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema laisa alghina an kathrati al-ard walakin alghina ghina an-nafs. Utajiri si kumiliki mali nyingi, hazina nyingi, la, walakin alghina ghina an-nafs, lakini utajiri ulio bora na utajiri ulio wenye maana ni ule utakaofanya roho yako itajirike, roho yako ikinaike, uishi maisha salama, simple, mepesi, haraka, yasiyokuwa na shida. Leo Waislamu hawataki kuyatazama hayo. Kila mmoja anataka kuwa tajiri kwa njia yoyote, kwa mpango wowote, kwa ili mradi awe tajiri. Ma baada nini kitapatikana baada ya utajiri wako? Nini kinachofuatia baada hapo? Wangapi wameangamia kwa utajiri wao? Wangapi wameangamia vifo vyao walivyogombania navyo kwa sababu ya vifo vyao? Wangapi mali zao ndio zimekuwa sababu na mtaji wa kufa kwao?
Kila walilodhania kwamba ni sahihi, baada ya kulifikia waligundua kwamba ni kinyume chake. Ndugu zangu Waislamu, kwa lazima kila Muislamu ajaribu kujikagua. Alhadafu sami, lile lengo kuu la yeye kuwepo katika ulimwengu kama Muislamu ni lipi, na amesimama kwa kiasi gani, analitazamaje, analiendeaje ili kulifikia lengo hili. Lengo hili limekuwa leo halina mwenye nalo. Ndugu zangu Waislamu, limekuwa hakuna anayetazama jambo hili, hakuna anayelipigia upatu. Hata sisi kipiga upatu haitikwi. Ndio maana utaona mkutano wa siasa wa maelfu ya watu wamekusanyika, lakini shughuli za kidini, mambo yatakayowasaidia Waislamu maisha yao, miongozo, hakuna anayeitika. Kila mtu yuko busy na dunia, hakuna na nafasi, hakuna na muda. Lakini kikao cha siasa kitapigwa toka saa 8 mpaka 12 na ngoma zitatembea usiku mzima na wapambe hawalali, hawalali. Mnaona ulimwengu unavyowaka moto, sio Tanzania, ulimwengu unavyowaka moto kwa ajili ya wanasiasa. Kila sehemu panalipuka moto, watu wanaonekana ni funza tu, watu kwa ajili ya malengo yao, waue mamilioni ya watu. Na baada dhalik, baada ya hapo nini? Nini baada ya hapo sasa? Hakuna majawabu, hakuna cheo umekifikia, umekipata. Haya, ma baada dhalik, baada ya hapo mamilioni ya watu umeua, umedhulumu mali za watu, umenyang'anya mali za watu, umekosesha, umefarikisha watu, umegawanya watu, umewafanya watu kwa maisha magumu, hali yao mbaya. Nini baada ya hapo? Sasa turudi nyuma, tuko katika maisha haya, kipindi hasa hichi cha kwetu cha vuguvugu, kelele nyingi, maandamano, siasa, leo ndo zinacheza katika vichwa vya watu. Wapo ambao wanaona kwamba 28 itapita vipi, wengine wanaona wao, kila mmoja filimbi ni nyingi. Lazima Muislamu wewe uko wapi? Wewe uko wapi kama Muislamu? Nafasi yako ni nini? Jukumu lako ni nini katika hili? Maana miruzi mingi humpoteza mbwa porini, Waswahili wanasema miruzi mingi humpoteza mbwa porini. Wewe unakwenda kwa mruzi gani? Wewe ni uko wapi katika siasa? Nao wapiga siasa wavuruga dunia, waharibu dunia. Kun muwatin, kama Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wala takun im'a au im'a fi riwaya, usiwe mburuzwaji tu. In ahsana an-nas ahsanna wa in asaa asana, wakipatia sawa, wakikosea sawa. La, lazima kun muwatin, una mafundisho, una maelekezo. Lazima usimame katika maelekezo, lazima usimame katika utaratibu wa dini na kufundisha nini dini na kufundisha. Ya ayyuhalladhina amanu, emlo muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina al-mar'i al-aya. Enyi mliomuamini Allah, muitikieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuiteni katika maelekezo yake, na muitikieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuitikieni katika mafundisho yake. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina al-mar'i wa qalbi, lakini mtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingia kati kati ya mtu na mipango yake na mahitaji yake na makusudio yake. Inawezekana unayoyataka yakawa ni kinyume chake, unayopanga nikiwa ni kinyume chake. Tukimuitika Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yatakuwa bora, maisha yatakuwa yenye mafanikio, tutaishi maisha salama, maisha ambayo mtu ataishi saada, anaishi saada. Nakupa mfano, Amir Mu'minin Umar radhiallahu anhu, baada ya utawala wake kuwa tayari amekwisha weka mambo yake sawa, alifika sehemu akalala zake chini ya mti, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja kiongozi katika nchi za Rumu huko kumtafuta kiongozi, anaonyesha bwana Amir Mu'minin yule pale amelala chini ya mti pale. Akasema maneno maarufu ambayo yamebakishwa katika tarehe, hakamta adalta amanta fanimta ya Umar. Hakuwa anawaza dunia, haikuwa pigo lake ni dunia kama walivyokuwa anawaza leo. Akalala zake kwenye mrago chini, kapumzika, maisha raha, amani tele, sababu wale hawakuyalenga dunia, walilenga akhira yao, wakaitengeneza akhira yao. Leo wataka dunia na dunia imewavurugikia, makelele mengi, leo sijui maandamano, kesho kadha, kila mtu anasema yake, kama vile labda hakuna hata viongozi.
Na kati taratibu upo, mamlaka yapo, serikali zipo zinatoa taratibu, lakini kuna mtu amekaa kazi yake ni kufanya vurugu, ni kufanya fujo, ni kufanya. Na Waislamu wakati mwingine wamekuwa ni washabiki wa hilo. Ndugu zangu Waislamu, atiu Allah wa atiu Rasul wa ulul amri minkum, mtikieni Mwenyezi Mungu, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume na wale waliochukua mamlaka kwenu muwasikilize, ndio dunia itakuwa salama. Taratibu uliopangwa uheshimiwe ili tuweze kufika. Lakini leo ni vurugu, kelele kila kona, na Waislamu ndio tunawapigia kelele kwamba wasiwe watumwa wa hili. Wanayo dini, inayo maelekezo, inayo mafundisho, ina taratibu. Wako wapi wao na dini yao? Inawezekana mtu akaja kuharamishiwa kitu cha dini nyingine. Walikuwa bwana ngamia haliwi kwa sababu hana nyayo. Ukimuuliza Muislamu hiyo lugha umeitoa wapi? Samaki asiyokuwa na magamba haliwi, kafundisha nani? Haya ni mambo ya dini zingine. Wao wanachukuaje taratibu za dini zingine kwa za kwako? Unatumiaje hoja ambazo haziko kisheria unazifanya kwa zako? Kwa sababu ya ima tumekuwa mbali na dini yetu, tumekuwa na uburuzaji, ni mateka. Kile kinachopita, kile kinachovuma, sisi tumekuwa ni washabiki wakubwa. Tumtake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu huwa ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul muttaqin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Zangu Islam, narudi tena kuhusia bila kuiacha nyuma nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alivyoulizwa Imamu Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kunako cha Mungu, alisema maneno mawili: an yaraka Allahu fima amarak wa an la yaraka Allahu amma nahak. Allah akuone katika maelekezo yake na amri yake, wewe ni mtiifu, ukielekezwa unasikia, lakini wa an la yaraka Allahu amma nahak, asikuone Mwenyezi Mungu kule ambako alikukataza. Ukikatazwa unakatazika. Leo Muislamu haamrishwi akamrika, wala hakatazwi akakatazika, si kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, si kwa maneno ya Mtume, wala aimmatul huda, wala viongozi wake. Hakuna kinachoingia, labda la wanasiasa, wanaharakati, wana mitandao, ndio imekuwa dira yake, ndio imekuwa utaratibu wake. Maisha yake yanaendesha kutoka mitandaoni, maisha yake yanaendesha kutoka kwenye nini? Haya ndio maisha ya Muislamu leo alivyo, kapoteza dira, hajui wapo utokako kwenda. Ndugu zangu Waislamu, Allah amekutupa indhari, hal adullukum ala al-khasirina al-a'mala, Mwenyezi Mungu atueleza kujulisheni wale waliopata hasara ya matendo, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ni wale wamepoteza muda wao mwingi katika mambo ya kidunia na wakidhani na kujiamini kwamba wanafanya jambo jema, wanapongezana, wanakubaliana, wanashangiliana, wanahamasishana. Hawa ni watu wa kundi lililopata hasara, na lazima Muislamu ujipange kwamba mimi